Mkono wao kwa ajili ya ulinzi wa wiki mzima. Bwana, uwabariki watu wako, uwape moyo na wale ambao kupata kibali siku ya
Kuna karama tofauti, bali Roho ni yule yule. Tena kuna huduma tofauti na Bwana ni yule yule. Kisha kuna uwezo au kuna nguvu tofauti zile za kutenda kazi, bali Mungu ni yule yule, kazi zote katika wote. Sikiliza hapo. Lakini kila mmoja hupewa nini? Ufunuo wa Roho ili kufanya nini? Hebu tuende sote, ili kufanya nini? Naona wengine hawako pamoja na mimi. Ili kufanya nini? Ili kufanya nini? Hebu mwangalie mwenzako, mwambie unanisaidia. Karama ya tatu, hebu sema imani. Karama ya nne, hebu sema nini?
Wewe kama unataka nyumba yako ipone,
Pambanua. Jifunze, omba, Baba nisaidie kitu fulani. Ngoja utaona mwenzako alivyoomba. Mwisho anasema hekima inatusaidia utumishi. Mtu anasema mimi ni mtumishi, kama hana hekima, ina maana huyo ni fujo. Inakupa dini, inakupeleka kwa mkubwa kuzungumza naye. Hekima inakupeleka kwenye makundi. Unaposimama mbele za watu, watu wanasema akisema yule na watu wote, ule mwana anaye, watu wanasema yule ndo atakuwa mkombozi wa ile familia. Shida ni nini?
Ni hekima.
Shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shika hayo, yatakusaidia. Kama huna hekima leo uombe. Twende kwenye karama ya pili. Ndangu unaniruhusu vizuri. Karama ya neno la maarifa. Hebu sema karama ya neno ya maarifa.
Karama ya neno ya maarifa.
Maarifa. Twende kwa Korinto wa kwanza 12 mstari wake wa 8. Kwa sababu muda, naomba mtu mmoja asome mwingine kwa haraka.
Maana mtu mmoja kwa Roho
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na nini?
apewa neno la hekima, na mwingine neno.
Maarifa ni nini? Hebu sema maarifa ni nini?
Maarifa ni nini?
Maarifa ina mambo mawili ambayo tunaenda kuzungumza. Moja, maarifa ni elimu iliyo katika. Mtikise vizuri mpaka acheke, ina maana amekuja na hasira. Hebu mwangalie usoni kama yuko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa anayekawa
Na anayetoa.